Wafanyikazi 700 wa shirika la ndege la Kenya Airways wanatazamiwa kupoteza kazi zao huku janga la corona likiendelea kuathiri oparesheni za shirika hilo. Hatua hiyo inafuatia kusitishwa kwa baadhi ya safari za ndege kwa mataifa kadhaa barani Afrika kutokana na kuwa biashara imedorora na hali haionekani kuimarika hivi karibuni. Barua iliyoandikwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo la KQ Allan Kilavuka kwa wafanyikazi imeelezea hali ilivyoathirika huku chama cha wafanyikazi wa mashirika ya ndege kikikosoa uamuzi huo.
Case is clearly understood. I mean, there's no one in their right mind who would want to get rid of employees or reduce employees. I mean, it's a painful thing. I can tell you the easy thing to do is to do nothing. That's the easy thing to do. And that's a choice. We can make that choice, but it's not the right choice. So we are trying to make the right choice for the airline.
On one hand, that KQ is shrinking because of COVID. Then on the other hand, the same KQ is expanding the network for its subsidiary Jambojet at the height of the same COVID. How do you justify that? And because of that, we are opposed to the decision to lay off employees.